Nataka nikuage, kulikuwa nikaribia na sikukuu zile za Pasaka. Akasema natarajia nikuage niende nyumbani nikale Pasaka, alafu nitarudi kwa sababu kaka Ezekiel yupo na wewe mtasaidiana. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa jioni ikaenda, wateja wakija natengeneza nyama, wanakula, wanafurahi, wanasema afadhali leo tumekuta mwenyewe, maana mimi mapishi yangu tofauti na wao. Sababu mimi ndio niliwafundisha kazi. Natengeneza nyama, wakija wanakula, wateja wangu wanafurahi, wanasema afadhali tumekukuta. Najisikia tu niwepo pale kazini. Sihitaji kwenda, sihitaji kwenda. Siku ya siku muda unaozidi kwenda, akatokea mteja mmoja, nyama imebaki kilo moja, ndizi zimeisha. Nikachukua shilingi 10,000 nikampatia huyo dada alikuwa anaitwa Sofia. Nikamwambia nenda ng'ambo ya barabara ukanunue chips, hawa wanakuja kula maana wanatalala hapa guest, kulikuwa na guest hapa. Ile amevuka vizuri. Ile anarudi sasa kutoka kule aje. Yaani nikiwa pale jikoni nikasikia dada mmoja anakuja mbio, anakuja hivi mbio. Anasema kaka Malinga tayari, Sofia tayari. Anakuja kaka Malinga, Sofia tayari. Anarudi, yani anakuja anakimbia anarudi. Nilipofungua kinywa changu kumwambia tayari nini? Akasema Sofia amegongwa. He, nikaacha pale vile vitu, kumbe yule mwenzangu yule kijana wa kazi mwingine alikuwa pale jikoni. Akabaki. Mimi nikaenda barabarani mbio, nikamkuta Sofia amegongwa. Damu inatoka masikioni, inatoka puani. Anapumua mara moja, anavuta. Pumua mara moja kwa mbali. Nikiwa namwangalia angalia, gari ikatokea nyuma yangu. Akashuka yule dereva, akaja akasema mgonjwa nani? Nikasema kwangu. Nikamchukua Sofia nikamweka hapa. Nikaingia naye kwenye gari, nikakaa akiwa hapa damu zinavuja, nimekaa naye hapa. Sasa tumeenda kufika polisi ili watupe PF3 twende hospitali. Wakamwangalia wakasema, kimbieni hospitali. Ile kupumua mara moja ameacha. Na sauti imeshaniambia huyu naye amekufa. Lakini najitia moyo, ndio maana nilikuwa na wadada ambao tulitoka nao pale kazini. Ninaenda kwa moyo, huyu anaweza kuwa amekufa huyu. Lakini najitia ujasiri na mimi mwenyewe. Tulipofika hospitali madaktari wakaleta zile gari za matairi. Hawakuleta ile la kitanda ile refu. Wakaleta matairi. Kwa matairi sasa ni mlegevu, kichwa chake ameshalegea. Maana anatakiwa akae. Mimi nikashika kile kichwa. Alikuwa na kinguo fulani hivi, nikamfunika ule mtandio, nikamshika kichwani. Wale dada akaniuliza, Sofia ni mzima? Nikamwambia ni mzima. Lakini ndani na ushahidi wa rohoni naambia hapa amekufa. Nikaenda na Sofia mpaka kwa daktari. Daktari wakamchukua chumbani kwao. Waliporudi wakasema swali moja aliloniuliza, huyu ni ndugu yake nani? Nikamwambia huyu ni mfanyakazi wangu. Kaniambia pole kaka, mfanyakazi wako amefariki. Hali ilibadilika. Nikalia sana, nikasema nitasema nini kwa baba yake? Sofia amefariki dunia. Nitajibu nini? Nikasikia sauti moja imekuja ndani yangu ikaniambia usiogope, haukumuua wewe. Ilikuwa ni ajali ya gari. Nikajitia moyo. Sasa Sofia tulikuwa tunakaa nyumba moja, yeye na mamake mdogo. Ndio alikuwa anakaa na mamake mdogo pekee mjini. Na Sofia alikuwa na historia ngumu sana na mbaya sana kwenye maisha yetu. Wakati mtoto wetu wa kwanza amezaliwa, Sofia alikuwa akienda dukani analeta pipi. Mtoto wangu Laurent kila mara akimuona anamuita Sofia, Sofia. Sofia paka amegongwa, tumemzika, tumemaliza, mtoto wangu anamuita Sofia. Alitupa wakati mgumu sana kumwacha kupoteza kumbukumbu ya Sofia kwenye ufahamu wetu. Na kwenye maisha yangu ni kitu ambacho hakiwezi kufutika mpaka Kristo atakapochukua au atakapoenda kaburini. Sababu kila siku ndio njia inayopita niende mjini ama niende nyumbani. Sofia naye akawa amekufa. Nikawaza nitafanya nini? Mama yake akaja. Nitaandika mwili, nitaandika kwa jina gani? Sinamjua Sofia tu. Mwana akasema tumpeleke mochari, nikasema tuandike Sofia Malinga sasa ili nipate ule mwili kesho yake. Baadaye tulipoenda mochari tukaweka mwili. Mama yake alipofika nikamkuta nje, akasema mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto amefariki, sikumficha chochote. Alikuwa na mchungaji. Tukaondoka nyumbani kwa yule mchungaji, tukapanga taratibu tufanyeje msiba uende. Nikatoa jeneza na nikaenda kwa washiriki wenzangu wa bucha, wakanisaidia pesa, tukapata gari, tukamsafirisha Sofia kwenda kijijini kwao. Kufika kijijini nikatarajia nitaambiwa kitu gani. Walipomaliza kuzika, wakamtuma mchungaji. Akaja kuuliza, eti utahitaji chochote ambacho ulitumia katika gharama tukurudishie kwa huyu mazishi ya huyu marehemu? Nikamwambia hapana. Kwa machozi mengi nikamwambia hapana, sihitaji chochote. Kamaliza, tukaaga, tukaondoka.
Nyumbani pakaanza kuwa na simanzi kwa ajili ya mtoto wetu tuliyemzaa. Kila siku Sofia, kila siku Sofia, mpaka alipokuwa akainuka ndio akamsahau Sofia, akapotea kwenye kumbukumbu zake alipopata ufahamu. Kwa hivyo safari hii ikaanza, nikasema huu ni mkosi mkubwa. Kwa nini? Baba zetu walituzoeza kutuogesha madawa, baba zetu walituzoeza kuchanjwa madawa. Tulikuwa tunaenda kuabudu, lakini katika dini isiyomjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tulikuwa tunategemea dini na tukimwabudu Mungu pasipo kutimiliza kufika kwenye ukamilifu wa kumjua Mungu, lakini tukichanganya na mambo mengine ya giza na ushirikina. Nikiwa naogopa kuchanjwa, lakini baba ametulazimisha tunachanjwa dawa na tukaendelea kuchanjwa dawa. Baadaye nikasema huu ni mkosi mkubwa, lazima niende nyumbani kuoga madawa ya mikosi. Nilipoenda nyumbani, nikafika nyumbani pale kwa baba na pamoja na yale mavazi ya msiba kakaangu, na ndipo nikaenda tukafanya shughuli ya matambiko kama ya kumaliza ule msiba, na baadaye na nilienda kwa masharti pia, maana nilipanda treni na haikuruhusiwa niangalie nyuma nilipokuwa naelekea nyumbani. Kutoka Morogoro utambue natembea mikoa, naenda siku 3 ndio nifike nyumbani siku kama ya 4 nipande gari. Natoka kwenye treni naenda kupanda gari, naenda masaa 7 nifike nyumbani. Na haitakiwi niangalie nilikotoka, niangalie mbele. Hapa ndipo walipokuwa wazazi wetu wanasema kwetu hakuna asili ya uganga wala haina asili ya mila yoyote. Lakini hii ilikuwa ni mila mojawapo, na baba yangu alikuwa mtambika mizimu namba 1, sababu babu alipofariki alimkabidhi baba yangu. Kama kwenu kuna babu wa mila anayetamka habari ya kutambika tambika kwamba tuchukue kitu fulani tufanye hivi, tuchinje kuku tufanye hivi, huyo ni namba 1 anayesababisha mganga au mchawi kutokea hapa duniani. Babu wa mila ana nguvu ya kiroho, yeye amekwisha pewa mamlaka, akitamka kinatokea. Ni mchawi namba 1. Kwa hivyo kama kwenu yupo mtu wa namna hiyo, lazima uombe sana Mungu amuokoe. Amen. Usisahau msingi wetu, nazungumzia nguvu ya neno. Ipo nguvu kubwa ndani ya neno. Unapolisikia, unapolifahamu na kulitii, kulifuata maelekezo ya neno linavyosema na kuliamini, ndipo ile nguvu inakuja kutenda muujiza. Tumeona Naamani alitenda muujiza. Tunaona nguvu ile inavyotembea kwa Ezekiel alitenda muujiza. Biblia inasema yuko mama mmoja alitokwa damu miaka 12. Haikuwa kazi rahisi kumgusa Yesu. Watu wengi wanafikiri kwa kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Unapotafuta muujiza sio rahisi. Inatafuta kwenda kwa njia na hali na mali. Yawezekana kwenye dini yako na kusema wewe ile dini sio ya kwenu, wewe wale sio wa kwenu, wale sio wa kwenu, lakini mwangalie Kristo kama anahubiriwa Kristo, ili Kristo aweze kuleta suluhisho kwenye maisha yako. Ipo nguvu kubwa mtu unapoliamini neno la Injili, yani Kristo aliyekufa msalabani, unapokea uzima kwenye maisha yako. Safari ikaenda. Tulipomaliza utaratibu wa msiba, nikaenda kutembelea kaka yangu anakaa mbali. Nikasema ngoja tuende kwa kaka nikakae hata siku 2. Nilipofika kwa kaka, huyu kaka yangu ndio kaka wa kwanza, na huyu kaka ndiye anatembea na chifu, yule mtemi, yani mganga kienyeji. Huyu jamaa alimpenda sana kaka yangu. Kaka yangu alikuwa ameoa kabila moja kabisa na yeye. Akampenda sana sana sana. Kaka yangu alikuwa anabeba mikoba ya yule chifu mahali popote anapoenda, au anapomtuma kumuogesha dawa mtu yeyote, anaweza kumwambia wewe nenda kamuogeshe yule fulani. Leo hii watu tuko makanisani, yawezekana mtumishi akamtuma anaenda kafanya kitu fulani, hao mtumishi anakuja kanisani bali amejibebea mikoba, bali amebeba vitu vyake, na hatufanyi hivyo. Lakini katika nyumba ile ya uganga, mganga wa kienyeji, kuna utii na maelekezo yote wanafuata. Kama amekuja watamsaidia, watapokea na maelekezo ataenda kuyafanya. Leo hii tunataka tubarikiwe katika kanisa la Mungu, na tunaambiwa toa barikiwa utabarikiwa. Ni kweli kutoa utabarikiwa, lakini sivyo ambavyo tunavyoenda. Lazima tufundishwe kanuni za kimungu kwamba lazima mkono wa kupokea ni kusamehewa dhambi, maana toba ni inatupeleka kwenye baraka zetu. Toba inatupeleka kwenye uzima, yani toba inatupeleka kwenye umiliki wetu. Maana kwanza tupate neema ya ukombozi wa dhambi zetu, kisha tutaingia kwenye baraka tukitoa. Tukitoa pasipo kumwamini Kristo, tumetupa wakati mwingine, au tunazidi kujitafutia hazina kupata uzima, au kuendelea kutafuta tafuta, lakini inakuwa ni gharama kubwa. Lakini kama tukiamini asilimia, ni rahisi sana tukitoa katika neema, tutayapokea yale tunayofanya. Amen. Ukitaka kujua hili, kamuulize Kornelio katika Matendo ya Mitume sura ya 10. Kamuulize Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sana, lakini alikuwa mtu wa dini. Huyu Kornelio alikuwa kama mimi, mtu wa dini, nasali, naenda hivi, lakini naenda kwa mganga kienyeji. Lakini Kornelio yeye alijitahidi kumcha hata Mungu, inawezekana hata kwa waganga labda yeye hakwenda. Alijitahidi kwenda kila siku kumwomba Mungu na kuwapa watu sadaka. Na Mungu alituma ujumbe kwa Kornelio, akamwambia nenda kampeleke wajumbe waende Yafa, yupo kule yupo mtu mmoja aitwa Petro kwa Simoni mtengeneza ngozi, atakuja akwambia kupasayo kufanya.
Mungu anaagiza mtu aje akwambia kupasayo kufanya. Tangu uumbaji Mungu anatumia mtu ili akwambie kufanya. Mungu anatumia mtu ili ujue mapenzi yake. Yawezekana leo ni mgonjwa, Mungu anataka nikwambie kwamba amini tu utaponywa. Yawezekana unapitia mambo magumu, amini tu utapona. Yawezekana anakusema vibaya, amini tu utapona. Amini tu utaona mkono wa Mungu. Safari ikaanza. Nilipofika kwa kaka yangu, nikamwaga na yeye kaka yangu nilipomsalimia nikasema ngoja niende kwa dada yangu anakaa mbali kidogo, na yeye nikaenda kumsalimia. Nikapanda milima kama miwili, masaa 5 hadi 6 kwenda kwa dada yangu, nikaenda. Na ni ajabu tunapita mbuga za hatari kweli, kuna kwa wakati mwingine simba, lakini peke yangu nimepasua hizo mbuga nikaenda huko. Nikafika huko nikakuta shemeji yangu na watoto wake na kaka yake shemeji yangu wanasafiri kwenda sehemu moja panaitwa Nanga au Mgambo. Hapo Nanga ni ziwa Tanganyika lilipo, na ukiangalia hivi ng'ambo unaona Kalemi au Moba. Ni karibu sana kwa mtumbwi ule wa kusoza hivi, unaenda masaa 6 utakuwa umeingia Kongo DRC pale sehemu za Kalemi. Kwa hivyo nikafika sehemu moja inaitwa Nanga. Pale Nanga cha ajabu kilichoanza, nimetoka Morogoro nasema naenda kuoga mikosi. Lakini sijaoga mikosi. Nimeanza kuomba dawa kwa baba mmoja anaitwa Kasonso kule kwetu Tanzania. Nikasema, baba, nasikia nimeona Morogoro watu wengi wanasumbuliwa na matumbo ya uzazi na wababa mambo ya wanaita kule mishipa ya ngiri Tanzania ni enya vile. Enya. Sawa eh? Nikaomba zile dawa. Yule baba akanifundisha dawa ya kwanza ya kuvuta uzazi kwa mwanamke, kwamba nachukua mti wa mwembe pori, nachukua kwato ya punda. Napozungumzia kizimba nazungumzia viumbe vya wanyama, yani viungo vya wanyama fulani fulani hivi. Yaani uganga wangu mimi ulikuwa uendi kirahisi rahisi. Ndio maana uchawi wa pwani, yani uganga wa pwani kama Mombasa sijui wapi, ni uganga nilikuwa na udharau sana. Uganga kuandika andika sijui kombe, sijui nini hivi, kupasua nazi, sijui kutupa nini. Uganga wa kitoto sana ulikuwa. Nilikuwa na udharau sana uganga huo. Ndio nilidharau waganga wote wa pwani. Sasa nikamwomba ile dawa, akanifundisha, akaniambia dawa hii utakuwa unachukua, unapasua kimoja, unaweka miti mitatu, unaweka kwenye chombo cheupe maji, kisha unaweka ile kwato ya punda katikati, kisha unaiweka siku tatu, siku mbili, siku ya tatu unaenda unamnyesha katikati ya kiwanja au katikati ya mlango unamnyesha yale maji. Unasema wewe sio tena miti wala sio kwato la punda, wewe ni jini la kuvuta mtoto kwa mama huyu. Kwa njia hii watu wengi wameingia kwenye madhara. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji anakutengenezea dawa, wewe hujui hata kupa nini. Kwani pale nilimwambia hii dawa nimefanya nini nini? Nimempa dawa kama dawa. Unazaa mtoto ndipo una akili zake zinaenda kama miti inavyoenda porini. Hivi. Inayumba hivi. Madhara. Mtoto aliyovutwa kwenye nguvu za giza. Amevutwa kichawi. Mtoto huyu utakuwa msumbufu kupita kawaida. Mateso utayapitia kwa sababu ulimvuta kwa nguvu za giza. Acha twende. Sikufundishi uchawi ila nakushuhudia sasa. Nataka nikushuhudie sasa. Hapo nimeanza kuja kushuhudia ili uone jinsi gani niliokoka. Ndio maana nimezungumzia nguvu ya neno. Maana ndani ya neno kuna nguvu, maana neno ni tamko linaloambatana na nguvu. Kuingia kwenye uganga sikuingia pasipo nguvu ya kusikia neno. Nilisikia neno lakini mwanzo nilianza kuomba. Lakini huku kuomba sio msingi ambao ulikuwa original. Msingi original ulianza niliposikia. Huu ulikuwa ni maandalizi tu. Amen. Tayari nikamaliza zoezi hili, nikapewa dawa nyingine hiyo ya mishipa ya hernia, nikanifundisha kutumia ya visa kwamba nachanja juu ya kitovu na paka zile damu, nasema kama wewe mtoto wa kuku ulivyoshindwa kutoka kwa mama yako, wewe sio kuku tena, wewe ni chini la kwenda kusambaratisha huu uvimbe. Na alichukua na alitupa kule mbali, kama utakavyosambaratika na huu uvimbe ukasambaratika. Teknolojia hii ya kuzimu ya upande B sikufundishwa na Mungu, nilifundishwa na shetani mwenyewe huku. Wakuu wa shetani hawa wa upande wa B wa shetani hawa, waganga wa babu wa mila hawa ndio walileta mambo yote haya. Sikiliza. Nikaenda, nilipotoka huko nikarudi nyumbani kwa dada yangu, nikafika wakanichinjia kuku ya zawadi kama mgeni niliyokuja, wakaniaga, nikawaaga, nikamwambia mimi naenda Morogoro sasa, maana nilikuwa nimeshaanza kukaa Morogoro. Sasa nilipokwenda kwa kaka yangu, natokea pale kwa kaka yangu hivi, namkuta kaka yangu amekaa na ule mtemi mbele hivi. Kwenye kona natokea hivi, yuko hapo mbele. Alafu akacheka. Lile cheko lake, tabasamu yake ilikuwa inazungumza. Kuna mtu unaweza kuona amecheka lakini kumbe kachukia. Lakini yeye alikuwa hajachukia, lakini kuna kitu anakisema. Baadaye nikaenda nikamwambia hivi, unajua wiki hii hapa ndio natarajia kurudi Morogoro. Alafu Morogoro nako kuna wachawi. Wazo la kuoga mkosi alipo. Ninaenda kuomba dawa ya kujizindika, yani kujifunika mimi nisilogwe wala wachawi wasinione. Akaniambia hivi, sikiliza kadogo. Akiwa amekaa na kakaangu, kesho uje nyumbani kwangu nikwambie.
Kadogo, uje kesho nyumbani nikwambia. Ananiita jina la asili kabisa. Akaniambia niende. Kesho nikalala kwa kaka yangu, yeye alikuwa ameondoka hiyo jioni. Kesho yake nikadamka, nikapanda mlima mmoja unaitwa mlima wa kwa Mlango au mlima ya pande za Maale, mbuga za Kigoma, Tanzania. Nikaenda kesho yake nikafika kwake, akanichukua tukaenda kwenye nyumba ya uganga porini kidogo. Na kwenye ile nyumba ukipelekwa jua umesaminiwa sana, apelekwagi mtu kule. Kule inachukuaga dawa inaenda kumtibia mbali na pale kwenye ile ofisi. Maana katika ulimwengu wa giza naamini watu kupeleka peleka watu kule, kuna watu wengine wana mikosi barabara, inaweza kwenda kuua zile kazi za uganga. Lakini hebu furahia uliyempata Yesu. Yesu hata ukienda na mkosi yeye anakusafisha, sio yeye afe, bali anasafisha. Tunaona kwamba Yesu ana nguvu zote na mamlaka zote. Amen. Amen. Haleluya. Je, tumechoka eh? Tumechoka, tumalizie hapo. Si ndio? Bado tuendelee? Sasa nilipoenda kule akaniacha kwenye uganga wake. Yaani roho yangu ikaingia uoga. Akaniacha kidogo kama dakika 2 hivi akaenda nyumbani. Nikiangalia naona mkuki, mara naona likinu, libunduki imevaa ushati, ngozi za wanyama fulani hivi, kule kutu vinyama nyama vina marangi kama haya. Vinatumika sana kwenye uganga. Hivi vinyama vya hivi vidogo dogo, vidogo kama paka, viko porini. Kikiingia kwenye banda la kuku kinanyongaga, kinakunywa damu. Chenyewe hiki ukikuta kwenye banda kinakunguruma, yaani unaweza ukakimbia ukajua kuna lisimba likubwa, lakini ukikangalia kama paka tu hivi kadogo. Aka kanatumika kwenye kazi za uganga, kana rangi kama hii, kama chui chui. Sasa kale ka jamaa kako pale nakaona. Baadaye akarudi, tukaketi chini. Tukakaa chini hivi, tumekaa hivi. Akakaa hivi na mimi hivi. Akaanza kuniambia, eti wewe ni mganga kienyeji? Nikamwambia hapana. Mimi mganga kienyeji, mimi kweli nawezaje kuwa mganga kienyeji? Mimi? Akasema ndio, wewe ni mganga kienyeji. Nikamkatalia. Akarudia tena, bwana wewe ni mganga kienyeji, sikiliza kadogo, wewe ni mganga kienyeji. Kubali nikwambie. Anataka nikubali afa niambie. Nikakataa tena. Sasa wakati naendelea kukataa akafunguka mwenyewe akasema hivi, wewe si ndio unaotaga ndoto unamuona nyoka mkubwa anatoa ziwa Tanganyika mpaka ziwa linatikisika hivi? Nikamwambia ndio. Hapo sasa ameanza kunigusa. Akasema wewe si unaotaga simba mmoja mbele mwingine nyuma? Nikamwambia ndio. Akasema aha. Akasema hao ndio watakaokusaidia kazi. Hawa ndio watakuja kufanya na wewe kazi, sio wewe. Hawa ndio watakuja kufanya kazi na wewe. Pale pale moyoni pakafanya ra. Akasema sawa. Nikasema sawa. Nikaona ameenda ndani, kachukua unga wa sembe, kachukua shoka, kachukua jembe, kachukua panga. Sasa dawa ya kwanza nilimwia naenda kuoga nini? Mikosi, kwa sababu watu watatu wamenifia na ni mkosi mkubwa. Tukaenda porini sehemu moja inaitwa Zedi. Kuna barabara ina zedi kweli kweli. Hapo kama utajira kwenda Tanzania katafute ufike hapo. Kuna kona ndefu ya ajabu inaenda mpaka ziwa Tanganyika, mpaka sehemu moja inaitwa Kigoma. Huko mbuga za Gombe, Kigoma, Kigoma, Gombe na wapi. Hizo sasa tukaenda na yule jamaa. Tukaenda na mtemi wangu. Yeye ndio mwalimu wangu sasa tunaanza kumfuata. Nikamfuata. Tukafika sehemu tukaenda kwenye korongo moja refu sana pembeni mwa mlima. Kuna korongo huko bondeni huko kubwa. Tukafika kule akaniambia huu mti ndio unaitwa mti kafungula, na huu mti ndio mti kazi yake utaomba dawa hapo kwa ajili ya kuogesha watu, kunawisha mikosi, kusafisha mikosi watu, kuondolea nuksi na kupandisha nyota. Siku hiyo akanifundisha dua ya kwanza. Dua, kila mahali kuna dua. Dua ni nini? Dua ni maneno mazuri yanaweza kumwendea Mungu au shetani. Tambua dua ni maneno unayopeleka mbele za Mungu au yanaweza kumwendea shetani. Mtume Paulo anamwambia mwanae Timotheo, nataka dua, sala na dua vifanyike na maombi vifanyike kwa wakuu hadi kwa wafalme, kwa ajili ya watu wote. Ifanyike dua na maombi kwa ajili ya watu wote. Tunaona kitu kama hicho. Sasa nini kinatakiwa? Kama unaomba, omba sana. Omba, maana hata ule ufalme tulikuwa tunaomba. Siku ya kwanza naanza kunifundisha maombi ya kuomba dawa kwenye mti. Na hapa kulikuwa na tendo la kwenda pale ili niombe dawa pale. Wakati mwingine tunaenda makanisani hatuna sadaka. Ni haiwe hauna kabisa, sio kwamba unayo usitoe. Haujafanya ibada nzuri mbele za Mungu. Ukiwa na sadaka toa mbele za Mungu. Naamini watu wa Kenya ni watoaji wazuri mbele za Mungu. Hakika. Naweza nikaamini hilo. Nimekutana na watu wengi, wengine wanalia kwa sababu ya kutoa kwao kwa kupenda, lakini wameanguka kwenye mikono ya mapango ya wanyang'anyi, wanalia vibaya mno. Hizi shuhuda tunazosikiliza tuwe makini nazo pia wakati tunasikiliza. Unaposikiliza shuhuda kwenye mitandao kwa makini sana unaposikiliza. Nimekutana na vilio, misiba mikubwa, watu wakaribia kufa, kupoteza maisha yao kwa ajili ya kusikiliza shuhuda na wakazifuata. Na hao waliojiita ndio watumishi wa Mungu, na baadaye wameingiza watu kwenye maumivu makubwa. Kwa hivyo Niliwasihi wengine nikawaambia kuweni makini. Biblia inasema lia na wanaolia, lakini wengi hawalii. Unapolia wenyewe limeangalia, yaani sio akuangalie wewe, ameangalia una nini? Una magari? Una nyumba? Una pesa? Ndicho ameangalia. Mungu anapomwita mtumishi anataka aangalie mtu, sio vitu alivyo navyo. Vitu tulivyo nalo, Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini sisi hatukuokolewa kwa hivyo vyote, hatukuokolewa kwa vitu vya samani viharibikavyo au dhahabu au fedha. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu, yani damu isiyo na hatia, damu isiyo na mawaa, damu safi iliyo ya haki. Tumeokolewa kwa hiyo damu. Magari, majumba makubwa yatapita, lakini shida, watumishi wengi wamepoteza network, wamepoteza dishi lao halina network nzuri ya kushika. Kule Tanzania kuna madishi, unaona kama sijaona yametundikwa tundikwa kwenye nyumba yale madishi ya kuvuta network. Sijaona, unaona kile unatumia wifi. Kuna yale madishi. Ile dishi Tanzania ukiwa limekaa vibaya, utakuta mtu na remote analifanya hivi. Hapo yuko nje. Au analizungusha. Hapo limeshika. Hapo hapo. Watumishi, network nyingi sasa hivi zina search. Lazima tuwe na macho ya rohoni. Ndio maana Mtume Paulo alipofika Efeso kwa walimu wa uongo wapinga Kristo, akawaambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua mapenzi ya Mungu. Tukiwa na macho ya rohoni, mtu aliyetoka Marekani leo na aliyetoka akaja hapa Kenya, lazima tutamjua huyu ni wa Mungu. Aliyetoka Tanzania leo, tukiwa na Roho Mtakatifu tutajua huyu ni wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tukikaa tu nasema huyu Roho Mtakatifu anatutambulisha. Mambo ya rohoni yanafasiriwa kwa mambo ya rohoni, mambo ya mwilini yanafasiriwa kwa mambo ya mwilini vile vile. Tuendelee. Amen. Hapa siku ya kwanza nilipokubali ndio tunafika kwenye ule mti mkubwa unaitwa Kafungula. Maana yake kufungua kwa lugha za pale. Maana yake ananiambia mashariki, sema maneno haya: Mungu na mizimu ya kwetu. Kaweka unga wa sembe pale pa. Nenda mashariki, nenda magharibi tena, Mungu na mizimu ya kwetu, naomba dawa hapo. Pa. Nikaweka unga. Huko kaskazini, Mungu na mizimu ya kwetu, nikaweka dawa pale. Pa. Huko kaskazini, Mungu na mizimu ya kwetu, naomba dawa hapo. Pa. Nikamaliza, akaniambia sasa masharti yako hivi. Utakapoanza kubandua magome, ile mti ni kubwa. Ubandue magome, pa. Yakibanduka yamefunuka chukua, yakifunika usichukue. Nikaenda na huko na kule na huku, nikamaliza ile kufunuka nikachukua. Akaniambia weka alama hapa. Ukiwa Tanzania mahali popote uje hapa. Tukapanda pale, tukaenda mlimani. Mlimani palikuwa na masharti magumu ambayo nikifikiriaga napata yaani najiulizaga mara saba saba, ni kwa nini nilifika hapa? Sipati picha. Nini, kwa nini nilifika hapa? Tukaenda mlimani, kuna mti mmoja unaitwa Mkupachiwa kwa kule Tanzania, sehemu za makabila ya Wafipa, anaitwa Mkupachiwa. Sasa Mkupachiwa ni mti ambao lazima niukute umeoteana na mwingine kwa juu hivi. Wachawi wanautumia, waganga wanautumia kutengeneza madawa. Huko umeoteana, yani kama ni mchungwa nyumbani unakuta kuna mingine yameotea juu mpaka ule wa asili unapotea. Nadhani nimeshaona vitu kama hivyo. Ule wanaita ngulukizi. Sasa baadaye tumefika pale, akaniambia hapa utachimba hivi kwenye huu mti. Baada ya kuchimba utafute mzizi hapa. Alafu sasa haujui kama uko hapa. Yaani unaenda kwa kuhisia tu, labda utakuwa hapa. Lakini sasa sikujua yeye alijua, maana aliponiambia nichimbe niliukuta hapo hapo. Akaniambia hapa utachimba. Pagumu, kuna mawe, jembe unachimba linapinda, linaumia. Ananiambia nichimbeje? Unafunga pumzi unafanya. Unaliacha jembe unakuja. Unarudi tena unachimba. Mpaka ule mzizi nilipopata. Hii kwa nini tunafunga pumzi? Maana hii dawa itaenda kutengeneza magonjwa makubwa, kuua, kupiga michoro, kupiga paralysis itatoka hapa. Kila kitu kibaya kitatoka kwenye hii dawa ya kufunga pumzi. Sasa nilipomaliza akaniambia vua nguo zako zote ubaki kama ulivyozaliwa upande juu. Nikavua nguo zote. Hivi akili zilikuwa zimeenda wapi sijui. Nikavua zote pale porini, namwamini kiongozi wangu. Nikapanda mpaka pale juu ya mti. Akaniambia funga macho. Ehe. Shika hilo tawi, nikalishika. Ehe. Tu weka, andaa nguvu. Ehe, funga pumzi. Ukiliangusha uliachie moja kwa moja. Nikalishika nikaliachia kule. Akasema haya, shuka, masharti yameisha. Kila msingi wa kwanza yupo mtu ambaye anaweza kukuelekeza kwenye msingi huu. Kwenye madhabahu ya Mungu yupo mchungaji, wapo manabii, wapo mitume, wapo maaskofu, wapo wainjilisti, wapo waumini wanaosema kweli ya Kristo. Na hao wapo kwa ajili ya kutuongoza sisi tuweze kuona njia ya kwenda kwa Baba yetu wa mbinguni.
Ufalme wa giza pia wako vile vile, watumishi wa giza wapo, ndio hao waganga wa kienyeji, wachawi, wa wale wote wanaotambika mizimu, hawa wanamtumikia shetani kama Mungu wa upande ule. Utambue Mungu ni roho na shetani ni roho. Ukimwamini mchungaji anayesema kweli ya Mungu utampokea Roho Mtakatifu. Ukiamini waganga kienyeji au wababu wa mila utampokea shetani kwenye maisha yako. Biblia inasema mjui ya kwamba miili yenu ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakaa ndani yenu. Ukimwamini shetani, mganga wa kienyeji, babu wa mila, shetani amepiga hodi nyumbani kwenu. Amekuja nyumbani kwako kwenye maisha yako. Ndivyo ilivyo. Tayari nikatoka pale mlimani, ile dawa nimechukua, tukaenda nyumbani. Fika nyumbani akaliandaa chungu likubwa, chungu kubwa. Akaliweka pale chungu kubwa. Akaniambia mizizi katikati, nikaikata. Baadaye akaleta salfu kifuko kikubwa, akakiweka chini, tumeketi pale, yakakauka na mimi huku, akashika kichwa kimoja akaniletea, akaniambia kichwa cha chatu. Chatu tunamfahamu? Nyoka chatu. Akakileta, akaniambia chukua kidogo, akanipa kidogo, nikaweka kwenye ile dawa kama kizimba. Kizimba, naposema kizimba ni vile mnatengeneza mandazi au mikate, haiwezi kuumuka ile kuvimba bila kuwa na amira ndani. Dawa hizi bila kizimba cha mnyama yote haziwezi kwenda kufanya chochote, sababu sisi watu wa bara, Kongo na kule mipaka ya pembeni pembeni, Sumbawanga, Kigoma, Sumbawanga, Katavi, tunaamini sana vizimba. Ndio maana dawa zangu nilidharau watu wote wa mikoa ya pwani kama Mombasa, Dar es Salaam, yaani uganga wa kule niliudharau sana, ni wa kitoto. Pale nikaweka vile vizimba. Baadaye nikachoma ile dawa ikatengenezwa ikamalizika. Tuliweka vizimba vingi vya wanyama, wale ndege wanapita juu analia sururu, kuna bundi tukaweka mle, yani vitu vingi tukatia mle. Akaniambia mfupa wa msukule huu tukaweka mle, kamba ya mtu aliyejinyonga tukaweka mle kama kizimba. Nini, tutengeneze dawa ambayo itakuja kutengeneza makafara makubwa makubwa. Baadaye nilipomaliza ile dawa nikaitwanga nikiwa uchi, nikaichekecha nikiwa uchi, nafuata kanuni za mwalimu wangu. Na baadaye nikaenda ile iliyokuwa ya majani na magome nikaitwanga nikaichekecha. Nilipomaliza akaniambia hivi, tulikuwa na mganga mmoja alitoka Tabora, akaniambia hii dawa ichukue, utaenda mtoni kuioga. Mto mmoja mkubwa sana unafahamika kwenye ramani za Tanzania, ukiusearch utaupata, unaitwa Mto Lugonesi, kwa sababu kuna shule ya msingi inaitwa Lugonesi. Huu mto ni mkubwa, unaenda mpaka ziwa Tanganyika. Sasa huu mto unaanzia nyumbani kwetu, ni mdogo sana huku mwanzo juu kabisa, kadogo, yaani unaweza kushangaa hata maji ni kama vinatembea kama vile vinataka kukauka, lakini ukienda pale mbele unakuta ni mkubwa sana. Sasa ule mto uko chini kwa tulienda kuoga dawa, ni baba yangu alipata shamba kubwa sana akawa anaishi pale, na kulikuwa na historia fulani pia maeneo yale kulikuwa na chemchemi yenye maji ya magadi, ambapo wachungaji wa ng'ombe wakichunga ng'ombe mara nyingi walikuwa wanatoroka wanaenda kunywa maji pale. Kwa hivyo kulikuwa na historia fulani. Sasa pale kaka yangu ndio alikuwa anaishi hapo, baba alimrithisha hilo shamba, na baadaye mimi nikawa nimefika kwa kaka na yule mganga ndio tukawa tubaki pale. Nimeshapewa kanuni za kwenda kuomba, dua zote za kuomba pale mtoni. Akaniambia hivi, ukifika mtoni utaangalia mashariki, kisha utachukua ile dawa utaweka kwenye chombo cheupe, sufuria, na utakuwa katikati ya maji nimechuchumaa, na pale nitaomba Mungu na mizimu ya kwetu, kama jua linavyopanda nasafisha nyota yangu, mabaya yote yaende na maji yakawapate watu walioko huku chini. Hivyo kama umemwamini Kristo, unapofika kwenye maji ya mito ombea, bandika mikono omba. Unapofika njia panda, tamka miguu yako kwa mamlaka uliyopewa kwa jina la Yesu. Kanyaga njia panda zitakasike, maana huko ndio sehemu kazi za uchawi zinakofanyika. Amen. Ndipo kwenye connection kunapoinuliwa nguvu. Amen. Pale pale nilipooga dawa usiku ule jioni, yule jamaa akatega dawa, nikaruka, akanichanja wembe, akanichanja dawa. Akanichanja dawa mwili mzima. Baadaye sasa nikarudi nyumbani tukalala. Usiku nimelala tu, tayari yale mapepo ya Kongo yanaitwa kizimba yakaanza kuja kunizungumzisha. Yanasema Watanzania hawajui dawa kabisa. Unajua mti fulani wa mpingo ni dawa kubwa sana. Ukichukua ukifanya hivi na hivi, hivi na hivi na hivi, ukiweka hivi na hivi, ukichukua kwa mwanamke ambaye hashiki uzazi, ukimpatia, anazaa mapema. Nasema kumbe. Baadaye nikiwa natembea najikuta nimelala, naona nikitembea naona simba mmoja mbele, simba nyuma, ananilinda. Baadaye nikaanza kusikia, nikisikia kichwa kinauma kidogo nasikia inanipeleka kichukue udi. Unajua udi eh? Zile zenye marashi zile. Zile udi ama ubani. Nanukia sana. Nikiuchoma najikuta nasikia nikiwa nimekaa kwenye kiti changu cha uganga, nasikia zinapanda zile pepo. Zinapanda zinanibana, zinanibana kwenye mbavu. Zinanibana kweli. Zinanijaza, afu nasikia nimekaa kama mtemi hivi. Sasa nikaanza kutambua kumbe hawa mapepo ya kisimba wana tabia za simba, wana kiburi, wana dharau. Yakikaa nakaa hivi kwenye kitu, naweza kuwa nimekaa lakini nikainuka nikakaa hivi. Tabia ya pepo alivyo. Pepo ni kama remote, tunayo remote TV nyumbani. Akija pepo wa kike, mimi ni mwanaume najikuta ni mwanamke ghafla pale pale. Chapu.
Akija ni mzee chini anapanda ndani yangu pale, ule upepo unapanda. Linapanda ndani yangu, sasa hivi linapanda ni babu. Linakuja na sauti ya kibabu na mwili wangu unakuwa babu ghafla, babu. Hiyo ndio tabia za majini. Kwa hiyo majini yana tabia, likiingia kwa mtu linabadilisha tabia zake za asili, linamuingizia tabia zake. Ndio maana kuna watu usiwaite wanaweza kusema huyu huyu alikuwa mchawi. Mimi sikuwa mbaya, nilikuwa mtu mzuri mpendwa kama unavyoniona. Wewe nilikuwa mtu mbaya. Lakini ilipoingia tabia hii, tayari kuoga zile dawa, nimeanza kupandisha mapepo, yameanza kunielekeza kufanya dawa. Dawa moja hii utafanya hivi, utafanya hivi. Maarifa yakaanza kupanda. Maarifa yakaanza kupanda. Tayari maarifa yanapanda. Nikaanza kufundishwa dawa. Kuanza kutibia, kuanza watu wanaokuja kusema nahitaji nifanyie moja mbili tatu. Naanza kufanya dawa. Hapa ndipo tujue kwamba waganga waliopo wote, iwe ni Kenya, iwe dunia nzima, Tanzania, sijui na wapi, ni wachawi na ni mabosi wa wachawi. Mshirikina ni mchawi, bosi wake ni mganga. Anakuwaje mchawi? Anakuja anahitaji kitu nimfanyie, anasema nahitaji yani yule mwanamke fulani yule, yani nahitaji kwenye ile ndoa aondoke. Ah, aondoke. Naenda natafuta mavi ya mbwa. Mbwa mmemfuga nyumbani kwenu, mnaweza kuwa mna mbwa wazuri sana kwa ulinzi, lakini mavi ya mbwa ni hatari sana. Nikiwa upande ule B, nachukua mavi ya mbwa, nachukua mti mmoja unaitwa kimavimavi, nasema ile nataka ile ndoa isambaratike ile, mtu kaipenda ile ndoa. Naenda nachukua mavi ya mbwa, nasema wewe sio mavi ya mbwa tena, wala sio kimavimavi tena. Nafika kwenye ile mji ule mtu kama mlangoni anapoingilia nje ya panda, au kama anapigaga kwenye mafiga ya nje, watu wengi kule kwetu wanapiga kwenye mafiga ya nje. Nafika pale naipiga hapo, nasema hivi, nimekuja kusambaratisha hiyo ndoa, kuanzia leo inuke. Naondoka. Siku hawa walikuwa wanapendana, hawa walikuwa wanafuatana, wakienda mahali kama njiwa wanafuatana, kila mahali wanapoenda tunaenda. Siku hiyo mmoja akiwa mbali, hata anatamani akija amfurahie mwenzake, anamchukia, akimuona tu hivi anamchukia kama kinyesi, anamuona vibaya. Sikufundishwa na Mungu jambo hili. Nilipotii sauti ya mtemi mganga kienyeji, nimeshaingia kwenye mamlaka ya ufalme wa giza. Tutakapotii watumishi wa Mungu anayehubiri kweli ya Kristo, tutaondoka kwenda hatua zingine, tutakuwa watumishi wa Mungu level nyingine, tutawapeleka watoto zetu na wajukuu zetu katika ufalme wa Mungu. Kwa kusikia, nilisikia nikaingia. Baada ya kuingia, nimeanza kuwa fundi. Niliyekuwa muoga kutembea kwenye kaburi ya mtu mmoja aliyekufa kuipitia hivi mwiko, nikaenda nikachukua udongo wa kaburi 100 hivi, 1 2 mpaka 100. Alafu na mkoba mzuri, nilikuwa tozi eti. Nilikuwa brother man. Yaani ukinikuta mimi brother, ni unaweza kunijua kama mimi mganga kienyeji. Maana nilikuwa naimba. Alafu ukinikuta na kafimbo kangu, yaani wewe huwezi kujua mimi kama mganga. Labda uone ule ushanga nilivaa. Ninavaa vizuri alafu na mkoba wangu hapo. Ule mkoba utakachojua kama una dawa, ukiusogelea utasikia harufu za madawa. Masaa 24 unanuka madawa. Sasa baadaye maarifa yalizidi kupanda. Maarifa yakapanda. Mtu anasema anahitaji sasa nimfunge mtu ufahamu. Aiza anakuja binti au mwanaume anasema anahitaji ule mwanamke, yaani chochote atakachomwambia akae kimya kimya kabisa. Ninaenda nachukua zile njugu mawe. Kuna maharage, kuna binzi fulani zinaitwa njugu mawe kwa masokoni, nafaka fulani zinaitwa njugu mawe. Ni tamu sana ukizipika, tamu sana. Lakini zikiwa na tabia nyeusi kule sokoni, sisi tunazinunuaga kuzifanyia uganga. Kipindi hicho tunazitumia kwa uchawi. Yaani nanunua zile mbili, afu mtu yule anakuja. Na kule kwenye nyumba ya uganga sasa watu wana imani kuliko watu walioko makanisani kwa wakati fulani. Yaani utakachomwambia lazima akifanye. Haijalishi ana umri kiasi gani, haijalishi ana cheo kiasi gani.